Na hadithi yani ambayo ni hatari sana yani kwa vijana wengi ambao yani wao walipitia miaka hiyo. Sema sasa hivi kidogo vijana huwa sisi hatuna ile kukaza, yani sisi hatuna. Sasa basi kuna hadithi moja hivi ya nabii anaitwa yule, sio nabii yani Yusufu hivi alifanya kazi kwa mfalme. Sasa vijana wa siku hizi hamkazi. Ona sasa, mimi nataka nikupe hadithi, wewe unaangalia hizo kukaza mwezi. Sasa unaangalia hapo rafiki yangu. Sasa wewe nisikilize mimi. Ona sasa. Wewe usiangalie hapo, achana na hapo hapo. Unashinda kukaza rafiki yangu mimi wakati ndo nakupa bonge la hadithi bara yani hatari. Sasa alikuwa Yusufu anafanya kazi kwa nanilio huko utumwani huko. Sasa mwanangu ikatokea pisi yani hiyo haijawahi kuwa yani balaa yani ninavyokuambia bonge la pisi kali. Ila kwenye mazingira yake yule kama mtoto wa kiume yeye angekuwa ndo vijana wa siku hizi na wajua mimi. Oh yeye kashakula. Ila yeye yule. Sasa mwanangu nataka nimalizie bado tunazidi kuangalia hapo. Usiangalie, hebu kaza basi. Wewe unaangalia huko. Si niangalie mimi ambaye nakupa hadithi. Yaani unashindwa hata kukaza rafiki yangu kweli. Yaani ndio maana kumbe siku hizi unaweza kutengeneza content afu mtu anashindwa kulike, anaangalia tu kisa hii hapa. Yeye nakupoteza kaza. Sasa yeye sasa kaza. Mtoto kaje shika unavyojua wewe, kamsogeza ile namna gani vipi yani, lakini dakika za mwisho akasema mimi siwezi yani, mimi kijana wa zamani na uwezo najitunza. Umeona? Ila sasa kijana wa siku hizi yani tu kukuonyesha hii hapa tu umeshinda kukaza. Unaangalia hiyo picha kuliko mimi ninayekupa hadithi. Acha hizo, unakaza mtoto wa kiume, sio unalegeza legeza na kubali kubali. Shauri yako.